Kahambu Prosperine ni wa dioseze ya Goma. Watatu ni Kasereka Emmanuel, paroisse Mukanga. Wa ine ni Kahindo Lisi, paroisse Kiabwiri. Watano ni Maska Leoni, paroisse Mukuna. Wa sita ni Kabira Janete, paroisse Mukuna. Wa saba ni Kabuo Debora, paroisse Viole. Ave Maria.
Ahali Yesu. Nganyasima Mungu oko bibuya ebyakatukolera omo kyihanda kyethu ebyabiritukolera ebinene binene oko bindi. Nibwa ambu twabya twabirilwalha twatsuka endwalha yoko 2018 ibabaya mambu ekironda, nibwa ambu kikatokana nomuki twamabya ithwabwira ngo kikatanda kundichi. Twamaya oko betale bandu bibakosyo bali Ebutembo eno twabiritsakabo. Bamashabugha ambu mughende eGoma thukayapima muki oyo ekironda ekyo kikaghenda erilhama kundichi, yo yine kyuma kinene ekikandibugha omuki oyo ngekironda kikagenda erilhama kundichi. Twamalhwayo kure amaombi twamabya thukasako kila siku, ahane muli bya maombi thukandiyaho, ahane muli maombi. Neryo ekikanithuleraya ingatsema twabihika oko kisomo inabya omo raha. Esaha thukendisubeka kandi ithwatsuka ekirirwa ekironda kikalhoma kikalhoma kandi ithwebosi ithwalira. Inababora kutsibu kulengana omukoni. Ithukahika oko lupitali ibabugha ambu iwinje mukoni. Neryo okwirango lyethu elethu litsukire twamuhira eno. Neryo omukoni amasaka abya desi oko mwiso twamasuba omujumbe amubwira athi thuthasya oko lupitali bathukanira olupitali. Neryo omukoni yuwenewene eyo wabiribya desi kandi mwasyowa athi aa thutsuke ko maombi oko kyithwa nethi ehe. Neryo twamabya twabitsuka eno kweshi kyekiro Mungu akendithumira omujumbe oyo ngandi ekiro kyethu kyamahika, ekiro kyethu thukandilama. Neryo omujumbe amathubwira athi isimwasya oko lupitali olwo muli mukatakibwa muthi mukayako, ingye ngandibathuma omo Hopewell Mungwere. Omwe mughulhaye muli shindu byamuwithe etinga ni bei nene thuthi omwe. Neryo muthwalhwa ithwaghenda oko 2023, twamasyalamibwa oko 2026 oko mwezi wa pili oko mwaka ono. Nithi Mungu apipawe ebiro byosi.
Muchile chile balikuwa naomba Mungu awapatie déplacement, ashawapatia na gari.
Shalome wa baba na wa mama. Kwa majina ni Kaumbu Prosperi. Mimi nataka shuhudia juu ya mti wa kizazi yenye nakutesa. Maanake nilikuwa mkizazi cha kunywa pombe. Baba yangu alikuwa anakunywa pombe. Na mie vile vile nikakuwa tu natumia kachupa. Lakini wakati Mungu anataka kuponya na kuponyaka kama unamuomba. Wakati ya Floribert Bwana Chui sasa alisema tumuite, alikuwa mwenye heri, nikatolea ile shida kwake, aniachisha niombee juu hapo ni karibu na Mungu, aniombee hii kifungo initoke ndani. Wakati tulikuwa mafungo ya kuita Floribert Bwana Chui bin Kositi, nilimtolea ile shida, na ilikuwa siku moya ndani ya usiku alinionyesha makuu na maajabu. Ilikuwa duzere ya, ilikuwa zero ya usiku. Nikapata shida, manake nikasikia ni, nasema tu nikafaa petit besoin mkitanda, kumbe ile pombe na iko naisha. Na wakati ilikuwa le 15 juillet niliponeshwa, Mungu aliniponya, na mpaka ile siku ya le nimemaliza mwaka na sionjake pombe yoyote. Mungu akubali Mungu asifiwe. Kwa wale wenye wanakunywa wakuwe natolea Mungu kusudi abawachishe. Shalome.
Kamwe. Mimi nashuhudia pamoja na wengine wazazi kushuhudia fièvre typhoïde ya hemoglobine.
Mie nilikuwa na huyu mtoto na tunazia panga matanda kila siku, tunatoka matanda tena tunarudia, mtoto anazimika tena tunapona, tunarudia mwingine tena vile vile. Lakini siku moja hivi hizi mwalimu alisema seme ukipata mwongozi bora utapata kabisa ya mzuri. Nikefikia kudoktere mwenye anazia panda mlima na nafikaka kwa kila siku akiniambia ati mama, ile magonjwa si ya kawaida, ukuende na mtoto usikuwe na mwacha nyuma, na mtoto njoo huyu ashakakuwa bia kugonjwa yake tena.
Ave Maria. Ye dada huyo alisema atamsemea. Ye dada alikuwaka na alibebaka mimba, me siku ya kuzala ikakuwa ya magumu sana, mimba ikakuwa natoka ako damu. Sasa turu yake ya kumopere ilifikaka kwesi mbele yake na kushapita watu wengi sana. Walikuwa msalidope wanasema wanachoka. Wakamwacha pale akabakia asema ati Mungu tuna maombi yeye. Akaambia asema Yesu wa MCA wewe wenye ninatumainia. Sili kwa akapendezere mwingine daktari akakuya. Akishafika mwenye iko akajiuliza ati kwa nini nimefika humu? Kwenye alisemaka narudia, waganga wakamwambia kaa yake. Sali monaka ati tunabakilia wakati kidogo tunapoteza wote. Akienda mtuzi. Ile sali zalaka akagombolewa sakulishaka mwezi moya, mtoto akaonekana mishipa ya kushingo inachoka. Wakamtuma kwa hospitali kwenye wanenda mtunzia ule mtoto. Kufika kule wakasema mbuweye usiwaze chochote, mtoto wako ni udebile. Akaambia Bikira Maria, tu wewe wenye nilikuwaka naomba ulinitoshaka na mhatari ya kufa. Akaendelea kupanda mlima, niko na pia onesha Bikira Maria ile shida, ambia mtoto wake Yesu Kristu, na kwa huruma ya Mungu ashamponesha mtoto njoo huyu.
Na mie bananita Maska Leoni, mimi nakashuhudia ukubwa wa Mungu. Nilikuwa hapa vendredi mpaka wakati ya kugawa maenveloppe nikasema na mie nile twala enveloppe ya $1. Nikafika pale wakaonyesha baseme hii ni Japan, hii hapana. Bakugawa akasema twala hii. Nikaenda nayo. Sasa nifika pasi yangu nikaenda kuta ni $5. Nikasema Mungu, ndatoshi franga wapi? Wewe peke uzitafute. Nikaenda kukaisha desmen. Nikapata mtelefoni yangu message ya franga. Ile franga ilikuwa $50. Nikasema Mungu, nani ananitumia franga? Kukapita siku tukazitosha. Nikapata lipa maenvelope yangu yote. Mimi nasema vraiment sie bote betuko hapa tukwe na imani.
Alibebaka envelope na rasha ombea matelefone zetu ambu Mungu akwenda tutumia mamessage za bie.
Shalome. Kwa majina ninaitwa Kavira Janete. Ninakia shuhudia makuu na maajabu ambayo Mungu ashanitendea. Nilikuwaka na nilizalaka mtoto nikefikisha wakati ya kumwachisha maziba, akiacha maziba ni hata ina presque 3 ans. Maziba ikekauka, mtoto ashaacha maziba. Kufikia sasa periode mwa hivi nimefika apene simu nishakauka tena inaanza vuya. Inakuwa probleme, ninaenda kwa madawa naona na waganga wakanipatia madawa namaliza kiri na kwa kama nasaidia tena inaanza vuya. Wanatuma kwa ginekologe nao wananipatia madawa wapi, nafanya examen horizon wapi. Sasa kunafika wakati inaanza luma, inabadilisha na rangi. Haikuwa tena ile mweupe, inakuwa na rangi ya lukondi. Inaanza luma sana. Ndio mimi naona basi nifaye nini? Nishazungumza, nishaonana na ginekologe wapi? Sasa ilikuwa na niko mwalimu wa masomo, nilikuwa na ni wakati wa masomo 2025 nikaombaka ruhusa mkubwa wa kazi, nikasema basi unajua problemu yangu. Mara hiyo mie ninaenda tolea kumlima wa mama, ile tu inacha nenda kumlima. Nikifika.
Ya mingi Mungu bwana kujaza mimi maumivu yote basi yetu na bwana nitolea sasa Yesu uone mimi napenda nicheze sana mimi maumivu wapi? Wakati wa deliverance ya mwisho parole ikatoka kule wakasema kule kuko mama moja iko na mtoto ashakamwachisha maziwa, mtoto amekuwa mkubwa, mtoto ameeleza senga maziwa iko navuya, ilikuwa ameshakuwa cancer, ameponeshewa. Nikasema kule mie, nikashukuru pale tu pole pole, merci Jésus, merci Jésus. Nikaenda kunyumba, nikafunyanga, mngetoka tu. Lakini kesho tukikuja kisha kauka, maumivu yote kaisha mpaka sasa.
Ave Maria, Ave. Avec le Christ. Rien n'est impossible. Na mimi nakia shuhudia makuu ambayo Mama Maria alinitendea. Mie nililungaka, kisha nililungaka ikakuwa ngufu kupata mtoto. Senye nilimalizaka deza tukaenda kudawa. Senye tuliendaka kudawa si mwana tuko napata dawa. Daktari akasema seme mie si atunzawa sasa nyie mwende tu kumaombi. Tukanja kuya hapa MCA. Senye tulikiaka siku ya kwanza tukatoka huku deja un mois ikapita. Senye nilifika mu 5 mois nikaavorte. Senye ile ilipitaka tena nikaconcevoir. Senye nilifika ku 9 mois nikazala mtoto akaenda, nikachoka. Senye nilichokaka vile muroho nikakamata neuvaine ya rosaire. Senye nilikamata ile neuvaine ya rosaire nikiambia Mama Mari niseme nikiongezaka pata tena négatif ya sawa yenye nilikuwa napata, mie sitaombaka tena chapelet na kutaya jina yako. Kwenye niliombeaka ile rosaire mwezi kaisha nikaconcevoir, nishakapata watoto kupitia chapelet. Na huyu mwenye niko naye njo wa pili, Mama Mariko naendelea kuniombea.
Shalome,
Shalome.
kwa majina wananiita Kasereka Kalembo. Ninakia shuhudia makuu na maajabu ya Mungu yenye naendelea kunitendea. Mu mwaka wa 2024 na mimi naombaka Mungu vitu vitatu. Vile vitatu naenda muombaka mimi na sina kazi. Nisema Mungu hivi vitu ndavipataka wapi na sina na kazi? Nikibeba envelope ya $20. Nisema Mungu sio utanipatia kazi zenye napataka tu ya kwanza ndasikia kama. Kisha nikipata mtu akiniambia usee ukie twende tumikia ndio huku chini mprovinsi ya Haut-Uele. Sasa tuliendaka tumika nafuata kukia ile kupata ile $20. Nasema najua nimepata ile $20 na nilikwambia kama niseme Mungu so utanipatiaka vile vyenye niko natafuta ndio itairudishaka. Ndio nikifuata rudisha ile envelope na sia akauza tana chimoya. Sasa nilikiaka irudisha. Ninafuata ninarudia mprovinsi ya Haut-Uele tena mimi naenda tumika. Nishauza parcel chenye nilianzaka muomba. Na cha pili nilikuwa namuomba shamba na ya shanipayo. Na cha tatu chenye nilikuwa namuomba moto na ya shanipayo.
Ave Maria. Na si padri acha ombe wale ambayo wameshuhudia.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tufungue mikono tujiunge nao tukimshukuru Mungu pamoja nao. Na wewe ikiwa uko na shukrani, umesikia roho yako inapiga piga, wengine wakishukuru kwa kuwa wewe hawafika hapa, jiunge kwa saa na sala hii, jiunge na mashukuru zao, Mungu anakusikiliza kwa saa hii. Kuko wengine ambao saa hii roho yako inapiga, unasikia saa karavyo sirikui inapita moroho na hoga, kwa maana uko mdeni ya Mungu ya kushukuru, ya kushukuru. Yesu Kristo anakuona, anapokea roho yako ya mashukuru. Ujiunge tu, usiogope, uko mtoto wa Mungu, tushukuru pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunafika mbele yako tushukuru, kama vile Zaburi 137 38 inavyosema, Nitakushukuru mbele ya malaika zako. Ndiyo Baba, tunashukuru pamoja na malaika wote, tunawakamata kuwa watemwe wetu na tunajiunga nao katika sala hii na misa hii. Tunaomba iwe kwetu misa ya shukrani. Katika jina lako Yesu tunasema asante kwa yote umetutendea kwa mkono wa Baba. Asante Yesu Kristo kwa kutembelea kila mmoja watoto wako hawa. Asante kwa kuonesha mkono wako wa nguvu na wa neema. Asante kuponya wamoja. Asante kubariki wengine kiroho, kimwili, kivitu. Umefanya mambo za ajabu. Hata wale ambao walikuwa wamekosewa watoto umewapatia watoto Baba. Tunasema asante. Asante kwa yote. Asante kwa ajili ya finalista ambao wameweza. Asante na kwa wale ambao unawaitia kwa tena mwaka ujao. Tunawaombea nguvu na juhudi. Baba, jina lako litukuzwe kwa yote. Jina lako liinuliwe na lishangiliwe. Unastahili. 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 Roho Mtakatifu, tunashuka, tunashukuru kwa njia yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.